Hi guys, welcome back into my YouTube channel. My name is Swachi. Kama ni mgeni hakikisha una subscribe na karibu sana kwenye channel yetu hii. Kama ni mwenyeji basi asante sana kwa kurudi, na kama huja subscribe basi hakikisha unafanya hivyo. So kwenye video yetu ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupaka wanja wa lulu. Unaona hapo nina wanja wa lulu na nitatumia sehemu ya powder. Then nitatumia brush hii hapa wakati wa kupaka concealer, nitatumia brush hii hapa ambayo ni angled brush wakati wa kupaka wanja, na nitatumia hicho kibrush kingine kwa ajili ya kuchana nyusi zangu, lakini hii brush ya pinki nitatumia katika kusafisha concealer yangu. So kwa kuanza kabisa, naanza kwanza kwa kuchana nyusi zangu vizuri kabisa, zichane kwa kuelekea juu kama hivyo hapo mnavyoangalia kwenye video yetu. Zichane vizuri kabisa, hakikisha nyusi zako zimenyooka, kwa sababu wakati tunapaka wanja wa lulu unahakikisha kwamba unafuata jinsi ambavyo nyusi zako original zimekaa. So nitachukua hii hapo brush ambayo ni angled brush, nitakuwa nachukua kiasi kidogo sana, kwa sababu huu wanja tunaotumia leo ni mweusi. Kwa hakikisha kiasi ambacho unapaka ni kidogo sana, na wakati unachora nyusi zako, mistari yako ya nyusi au frame ya nyusi zako, hakikisha kwamba haugandamizi sana, kwamba mkono wako uwe yani unachora kwa wepesi, usigandamize brush yako. So kama mnavyoona hivyo, wakati tunapaka wanja wa lulu, hakikisha kwanza unachora frame ya chini, yani mstari wa chini, hakikisha mstari wako umekaa vizuri kabisa kuendana na nyusi zako original. So kama hivyo jicho la kwanza tulivyochora, utachora hivyo hivyo na kwa upande wa pili chora mstari wako wa chini vizuri kabisa kufuatanisha nyusi zako jinsi zilivyokaa, hasa kama ndio unajifunza. Ila kama ni mzoefu unaweza ukadesign nyusi zako vyovyote vile utakavyokuwa wewe unataka. Lakini kama ndio unajifunza kuchora nyusi, hakikisha nyusi zako mstari wa chini unafuatanisha kabisa nyusi zako zilivyo. Then baada ya kuchora mstari wa chini, nitazilaza nyusi zangu kuelekea chini kama hivyo mnavyoona, ili kupata frame ya juu. So nitaendelea na ile ile process kwamba nachukua wanja wangu kidogo, kiasi kidogo kabisa kwenye brush, then napaka. So kwa juu hapo kama mnavyoona ninavyopaka, pia nitafuata jinsi ambavyo nyusi zangu zimekaa. Lakini kwa upande wa juu mimi sitoanzia kuchora frame mwanzoni, nitaanzia katikati then nitaelekea mwishoni. Kwa mimi huwa sichori frame mwanzoni kwa sababu sitaki nyusi zangu zikawe sana upande wa mwanzo. So ndio maana unaona kama frame yangu inaanzia katikati. Lakini pia kama huna nyusi nyingi unaweza ukaanzia mwanzoni kabisa kuchora hapo line yako. Hakikisha tu hujazi mawanja mengi usije ukafanyeje ukaharibu muonekano wako. So baada ya kuchora frame ya juu nitachana nyusi zangu vizuri kabisa ili nione kama frame yangu imeendana na nyusi zangu. Na usiogope kukosea kabisa kwa sababu tutaenda baadaye kusafisha kwa kutumia concealer. Kwa kama utakosea, marekebisho utayafanya wakati wa kupaka concealer. So baada ya kuchora upande wa kwanza nahamia upande wa jicho jingine, na nitafuatisha ile ile pale style yangu kwamba naanzia katikati naelekea mwishoni. Narudia, kama unahisi nyusi zako ni chache, unaweza ukaanzia mwanzoni mpaka mwisho. Ila kwa mimi naanzia hapa katikati naelekea mwishoni kufuatisha jinsi ambavyo nyusi zangu zimekaa. So nikimaliza kuchora kama hivyo frame zangu, nitachana nyusi zangu vizuri kabisa, alafu nitaanza sasa kujaza wanja wangu kwa ndani. Kwa baada ya kuridhika na frame za nyusi zangu nilivyozichora, then nachukua wanja kiasi kidogo sana naanza kujaza kwa ndani. Kujaza kuanzia mwishoni kuja mbele mpaka utakapoona kwamba wanja wako wewe mwenyewe umekaa vizuri. Kwa naanza jicho la kwanza kabisa hapo, naanza kujaza mwishoni na kuja upande wa mbele. Jaza kama hivyo mdogo mdogo mpaka utakapohakikisha kama wanja wako uko full, hakuna visehemu sehemu vilivyobaki bila nini, bila wanja. We usiwe na haraka, nenda mdogo mdogo mpaka pale utakapomaliza kama hivyo unavyoona. Mimi sehemu ya mbele na nyusi nyingi zinajitosheleza kabisa, hamna haja ya wanja. Ila kama wewe Unataka kuchora na sehemu ya mbele, basi utachukua kiasi kidogo sana sana sana, kwa sababu hata nyusi zetu original mwanzoni huwa zinakuwa kama zimepauka, yani haziko nyingi. Kwa hiyo hakikisha hata unapopaka wanja wako basi usijaze sana sehemu ya nini, sehemu ya mwanzo. Ila kwa mimi sitopaka kabisa wanja sehemu ya mwanzoni. So kama hivyo tayari nimemaliza kuchora nyusi zangu na kuzijaza. Nitachana kuhakikisha kabisa kama zimekaa vizuri, lakini unapokuwa unachana pia ni kama una reduce, unapunguza nini makali ya huo mstari wa chini uliokuwa umefanyeje, umeuchora. So kama hivyo nisema kama mimi nina nyusi na manyusi mengi jamani, kwa mwanzoni kama hivyo sijapaka kabisa wanja, lakini zimejaa kiivo. So nitachukua hii hapa brush, iko kama yani imechongoka kama mshale hivi kama hivyo unavyoiona, lakini pia unaweza ukatumia brush ambayo ni flat kabisa. So nilikuwa napaka kutumia concealer ya rangi yangu, ila kwa lengo la kujifunza nikaona kama haifai, yani kwamba haionyeshi jinsi inavyokuwa inafanya nini, tunakuwa tunajifunza, yani kwamba haionyeshi vizuri. Kwa nikabadilisha nikachukua hapo palette na hii concealer ni lighter kidogo kunizidi, so ndio tutakayotumia kufanya nini, kusafishia. Kwa kutumia hapo brush yetu, hakikisha brush yako imeshika vizuri kabisa concealer, na unaanzia mwishoni then unakuja mbele. Kwa nini tunaanzia mwishoni kuja mbele? Tunaanzia mwishoni kwa sababu hatutaki kiasi kikubwa sana cha concealer mbele, hasa kutegemea kama concealer yetu ni nyeupe kutuzidi. Kuanzia mwishoni then uje mbele kabisa hivyo. Concealer iking'aa sana kwa mwanzoni haipendezi, ni aheri ikang'ae mwishoni kuliko mwanzoni. So kama hivyo, hakikisha una blend vizuri kabisa, umeuchora mstari wako kabisa, umenyooka wa chini, ndio uhamie kwenye jicho jingine. Mwanzoni nilisema kwamba hata kama ukikosea kuchora wanja utakuja kurekebisha. Kwa concealer kama hapo unakuwa una correct mistake ambazo uliziweka kati unafanyeje, unapaka wanja wako. Kwa kama hivyo tunaanzia mwishoni then tunakuja mwanzoni. Laze brush yako vizuri kabisa, upake kufuatisha mstari ambako wanja jinsi ambavyo umeupaka. Yeah. Kwa kama hivyo mnavyoona hivyo, unasafisha, unarekebisha sehemu zote unazohisi umefanya makosa mpaka wanja wako pale utakapokuwa umekaa vizuri. Hakikisha unapokuwa pia unapaka, unakuwa na kakioo kako kadogo kwa ajili ya kusupport kuangalia ni sehemu gani ziko sawa, sehemu gani umefanyia makosa. So baada ya hapo nimechukua hiyo brush kubwa, nasafisha concealer yangu upande wa chini kabla sijahamia upande wa juu wa jicho. Kama hivyo, safisha vizuri kabisa. Guys, hakikisha una subscribe please. Naombeni. So nitachukua hii hapa concealer, naanza kupaka sasa upande wa juu, na ni concealer ya mtu mweusi kabisa, yani hii inaendana na mimi kabisa. Kwa kama hauna concealer, tumia foundation ya rangi yako. Kama huna concealer inayofanana na wewe kabisa, wewe tumia tu foundation ya rangi yako na kila kitu kitakuwa vizuri. So paka kama hivyo upande wa juu, safisha vizuri kabisa wanja wako kutumia concealer au foundation ambayo inaendana kabisa na wewe hivyo. Kama hapo mimi nimeona kama kuna kikona fulani hivi kimejitengeneza, then nitarekebisha kwa kutumia concealer, nita correct vizuri kabisa, nihakikishe kwamba hii sehemu ya kati ya wanja haina ulazima ile ya kutengeneza engo, yani engo iliyo, sijui nisemeje, engo iliyokaa iliyojinini pinda sana, kama umetengeneza kabisa kipembe nne, hapana. Unaweza ukailaza vizuri kabisa kutumia concealer na wanja wako ukawa poa kama mlivyoona nilivyorekebisha hivyo. So upande wa pili pia utatumia hiyo concealer, utarekebisha vizuri kabisa. Unahakikisha wanja wako kama umekaa vizuri kutegemea na wewe mwenyewe unavyokuwa unataka kwa siku hiyo. Huwa sishauri sana kwa mtu kutumia wanja mweusi. Ni aheri ukatafuta dark brown kwenye kunini kupaka. Sijui hata mimi kwa nini leo nimepaka mweusi.
Sijui kwa nini sasa hivi nimeanza kupendelea wanja mweusi, lakini nahisi kwa sababu nyusi zangu ni nyeusi sana. So wanja wa brown huwa inanilazimu nipake mpaka mwanzo, kwa sababu nikipaka nusu inaonekana kabisa kama mwanzoni nyusi ni nyeusi na mwishoni ni za brown. Kwa kama hivyo safisha vizuri kabisa, ila kama unapaka full makeup unaweza usisafishe kabisa ukaendelea tu na hatua nyingine. So na huu ndio ukawa muonekano wetu wa mwisho guys. Asante kwa kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nawapenda. Till next time.